Masanja Television, we do gospel.
Ya, tumekutana na Nabii Olivia, tutaongea naye mengi sana. Tupo kanisani kwake. Hongera kwa huduma.
Amen, amen, asante.
Huduma ilikuwa nzuri sana. Sisi ni moja kati ya watu ambao tulikuwepo hapa na tumeshuhudia yote ambayo yanaendelea kutokea mahali hapa. Huduma inaendelea kuwa nzuri kila siku itwapo leo. Nini siri?
Siri ya huduma kuendelea kuwa vizuri ni kufanya hiyo kazi ya Mungu tu kwa uaminifu, kukaa katika maombi na kumtegemea Mungu.
Sawa. Kwanza tuna tukio zito ambalo limetukuta kama Watanzania na limekuwa pigo sana kwa taifa kuhusiana na ajali kubwa ambayo imetokea Morogoro baada ya gari lile la mafuta kudondoka na watu kuungua baada ya kuwa na pilika za kung'ang'ania mafuta na hapa na pale. Hatukusikia manabii mkilizungumzia kuhusiana na hili. Wakati mwingine tunakuwa tunaepuka majanga kama haya kwa sababu ya sauti zenu, mkipaza kwamba kuna kitu ambacho kitakuja na vitu kama hivyo, watu wanakuwa tayari wanajiandaa, wanamwomba Mungu na wakati mwingine kuzuia kabisa majanga kama haya yasitokee. Lakini katika ile hatukusikia kabisa kuhusiana na lolote ambalo lilitabiriwa kutoka kwenu manabii.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtumishi wake kupitia neema ya kinabii na kufungua watu. Kwanza kabisa nataka nitoe pole kwa rais wetu, kwa mawaziri wa bunge, wakuu wa serikali za mitaa, mkuu wa mkoa wa Morogoro na watendaji wote wa serikali ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Ninajua kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye ulimpenda, ulimthamini, ambaye Mungu alimleta kwenye ulimwengu huu ukawa na yeye, anapoondoka kuna hali ambayo inakukuta ya huzuni. Mimi kama moja ya watumishi wa Mungu, sisi tunapotembea katika imani, chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu ama maisha ya watu, tunamshukuru Mungu. Ninajua ni mapenzi ya Mungu, wale wameshamaliza kazi yao, na umeniambia kwamba ninatoa pole pia kwa familia. Naomba neema ya Mungu, Mungu aponye mioyo yao wale ambao wameumizwa na wale ambao wamebaki kama wajane na wale ambao wameacha watoto. Ninaamini Mungu ataachilia wafadhili na watu kwa ajili ya kuwasaidia. Pole sana kwa wewe ambaye ni Mtanzania unayenitazama, wewe ambaye unaangalia Masanja Television, ninajua Mungu ataponya moyo wako. Mambo, matukio ama maafa yanapotokea kwenye jamii, sisi ambao tumeamua kutembea katika imani, hauwezi sana kuhoji mapenzi ya Mungu. Ni kweli nasema manabii hamkuona. Wakati mwingine Mungu anapotaka kuyafanya mapenzi yake, anaweza asifunulie taifa kwa sababu ni mapenzi yake. Kwa hiyo hatuwezi kuongea kitu ambacho Mungu hajasema useme. Yeye ameliachilia lile kwa sababu ni mapenzi yake, kwa sababu yeye anampenda mwanadamu. Na Biblia inasema kwenye Maombolezo 3:33 anasema Mungu amchukii mwanadamu. Mungu anampenda mwanadamu. Hata hilo ambalo limeendelea, mimi naendelea kuamini ni upendo wa Mungu, lakini kibinadamu unaweza ukawa umeumizwa, ila nakutia moyo, endelea na safari ya maisha ya kazi, fanya biashara, fanya kila ambacho Mungu amekuagiza, na nina uhakika Mungu ataponya moyo wako na mambo haya yataendelea. Kwa hiyo siwezi kukomenti kwamba kwa nini manabii hamjaona. Bwana vitu vingine anakufunulia, vingine hatakufunulia kwa sababu ni mapenzi yake.
Pia tukio hili linahusishwa na imani potofu. Watu wanazungumzia kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea, kusema kwamba tukio hili ni moja kwa moja kuhusiana na mambo ya kafara na vitu kama hivyo, yani imani za kishirikina. Na wengine wanalihusisha tukio hili na mchakato wa kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Watu wanazungumza maneno hayo mtaani. Wewe kama nabii unalizungumziaje swala hili kwa watu ambao tayari wameamini katika upande huo? Unawaambia nini?
Warumi 8:26 anasema Mungu akiwa upande wetu hakuna anayeweza kuwa juu yetu. Nabii Olivia haamini katika mambo ya mashetani, makafara, uchawi, wizi. Mimi najua chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu ni mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye hana Mungu ana shetani. Kwa hiyo atawaza mawazo ya kishetani, atakuwa na hofu na mashaka kwamba hili limetokea, ni uchawi, ni uchaguzi, havihusiki, ila tu ni Mungu alikuwa anataka kuvuna nafsi za watoto wake.
Kwa moja kwa moja unawajibu kwamba sio habari za kafara na vitu kama hivyo.
Siamini katika kafara, katika uchawi, katika mambo ya uchaguzi. Mimi najua Mungu anaiwazia mema nchi yetu.
Na hakuna kitu kama kile. Wao wasiwe na mawazo potofu, wamwamini Mungu, anaweza yote.
Masanja Television, we do gospel.